Hospitali ya wilaya Ileje ilipokea fedha kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 800 mnamo tarehe 28 mwezi wa pili 2022 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa uzio, njia za watembea kwa miguu, ukamilishaji wa jengo la OPD na miundombinu ya maji na umeme. Kuanza kwa utekelezaji wa mradi. Utekelezaji wa mradi wa uzio na njia za watembea kwa miguu, yaani walkway, ulianza tarehe 30 mwezi wa 5 2022. Ukamilishaji wa OPD nao unaendelea kwa hatua za awali huku ukisubiriwa vifaa vinavyoagizwa viletwe eneo la ujenzi.
Hatua za awali eti DMO. Yaani hapo umekosea au ndio unamaanisha? Hela zimekuja mwezi wa pili, leo unasema hatua za awali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba wameshaweka madirisha ya aluminium na wanaendelea kukamilisha.
Sasa mwanzo kwenye taarifa yako umesema hatua za awali. Au ndio iko hatua ya awali kweli huko kwenye uhalisia?
Nimekosea Mheshimiwa.
Huna mwongozo. Hajatoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tumetumia bajeti
Nimesema bajeti.
Mheshimiwa Mkuu,
Bajeti gani? Maana nataka mwongozo. Mnao au hamna? Hauna mwongozo. Mkurugenzi huna mwongozo.
kwa fedha hizi hazina mwongozo. Hizi milioni 800.
Na uhakika hazina mwongozo.
Tuna uhakika kwa hapa Ileje.
Kwa nini kwingine wamejenga nani? Halmashauri waliotoa zote milioni. Kwa mfano moja Songwe. Wamejengwa kwa mujibu wa mwongozo wa TAMISEMI.
Sisi hizi tulizifuatilia zile ambazo ziko zimetengwa kwenye bajeti milioni 800.
Wala hazikutenga kwenye bajeti. Hebu subiri. Mimi tu ninao mwongozo. Sio nyinyi. Yaani na uhakika ninachozungumza kabla tujaenda huko.
wa vituo vya afya vilivyotengewa bajeti
Sio vituo vya afya, vituo vya kutolea afya. Vituo vya kutolea huduma za afya. Soma kwa sauti.
ya ujenzi huduma za afya vilivyotengewa
Vilivyotengewa bajeti.
fedha.
Sio fedha ukisikia. Vilivyotengewa bajeti ya mwaka 2021/22. Kwa mlizotenga nyinyi fedha, mwongozo wake ndio huu. Tuendelee mbele. Hizi hapa milioni 800. Item ya kwanza tu inasemaje?
Uendelezaji wa hospitali 68.
Nchini.
Ndio.
Haya, hapa mbele umesema shilingi ngapi?
Milioni 100.
Mnasemaje au mna mwongozo? Mkurugenzi, mnasema taarifa za uongo?
Hatujapata mheshimiwa. Mimi kwenye custody yangu si.
No, inawezekana wewe haupati. Labda kwamba huwezi kufuatilizia. Kwa nini mimi niupate kama mkuu wa mkoa? Yaani labda nikwambie mkurugenzi, nimetoka Tunduma. Kuna mtu ambaye nimetaka kwamba arudishwe kutoka Arusha, ambaye ni DMO, kapewa mwongozo pale wa kujenga shule ya sekondari ya bilioni 1. Hajawahi kutoa kwa mkurugenzi wala kwenye CMT. Na akawaaminisha wote wenzake CMT mpaka mkurugenzi kwamba tumetakiwa hapa tujenge mabweni haya mawili. Kwa hiyo kama wewe unategemea hawa wataalamu wako, etu miongozo yote inakuja kwa wategemea wataalamu wako wakuambie, haiwezekani mimi mkuu wa mkoa nijue kama kuna mwongozo, huyu asijue ndio afisa mipango.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili jambo hata DPLO anaweza akawa shahidi sana sana kwenye hili swala, lakini akaniambia hakuna.
Ndio maana nimesemaje, ili kama amembana amekuongopea. Ndio maana nimemwambia asome yeye. Yaani imeeleza wazi kama mlivyosema. Ni mwongozo wa fedha zilizotengewa bajeti ya mwaka 2021/22. Na wakasema kwamba hospitali ziko 68 nchini. Thamani yake milioni 800, na wakaleta miongozo nini kinatakiwa kujengwa. Jengo la upasuaji nataka kulikagua. Wodi ya upasuaji ya wanaume na wanawake mmejenga? Kwa nini hujajenga? Hizi pesa Mheshimiwa Rais kaleta kwa mwongozo kwamba unajengaje hospitali haina wodi. Jengo la upasuaji moja. Mmelijenga jengo la upasuaji? Hamna. Theater, wodi ya upasuaji ndiyo matumizi ya milioni 800. Nyinyi hizo za kusema mnajenga walkway, uzio, wenzetu mmepata wapi?
Mwenyekiti, mheshimiwa, kwa huku nyinyi mkiletewa na serikali kuu mnajipangia. Ndio maana serikali rasilimali ni ndogo, ikileta inaangalia tukatatue shida gani kwa wananchi. Na msinishawishi kusema kwamba Tanzania nzima wapate miongozo kasoro nyinyi Ileje. Kwa nini afisa mipango unasema uongo? Kwa nini unanidanganya?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sikudanganya,
Unidanganyi si au mwongozo si huu? Mnasema hamna mwongozo. Na ndio maana nimekwambia mwongozo haiwezekani ufike.
hatujaupata.
Mimi mkuu wa mkoa niwe nayo, katibu tawala mkoa awe nao, mkurugenzi wa Songwe awe nao. Nenda Songwe kama ukute majengo yamejengwa. Kuna hela inatoka serikali kuu isije na mwongozo? Ipo. Kuna hela yoyote ambayo mliwahi kupata ambayo haina mwongozo? Hiyo iwe shule ya sekondari na mwongozo, iwe kituo cha afya kina mwongozo. Ni kwa sababu ya kuogopa haya yanatokea Ileje, kwamba tunataka tupeleke pesa kwa matumizi ambayo tunajua kweli inaenda kutatua shida za wananchi. Kwa mimi nataka majengo haya. Serikali tunajua kwamba inamalizika hii, tunaanza kutoa huduma na wodi za kulaza zipo, nyinyi hakuna. Tunajua inamalizika hizi hela, tunakuwa na jengo la maiti halipo. Ndio maana mahali fulani nikasema watumishi wa umma msitengeneze chuki kwa wananchi, kwa serikali yao. Kwa sababu mwananchi anakuja kusikia kwamba Tunduma kuna jengo la nini la kuhifadhia maiti, kuna wodi za kulaza, hapa hazioni. Sasa najua kama serikali tunapendelea, wakati sisi tumeleta kama Tanzania nzima. Mkurugenzi, sijafurahishwa kwanza na taarifa ya uongo ya kunidanganya kama mwongozo haupo. Kama hali yenyewe kama hii, kuna mpango hapa utaendelea? Kwa sababu afisa mipango ndio kila kitu ambao kwenye halmashauri. Kwa hiyo ndio dira ya halmashauri. Hasa hata hizi za kuletewa na mwongozo unaletewa, kusimamia hamwezi. Utakuwa na mpango wewe mwenyewe, yaani kuhusu maono yako. Unasababisha chuki tu. Mkurugenzi, msimamishe kwanza huyo. Na katibu tawala wa mkoa, yani akuelekeze wewe mkurugenzi umsimamishe huyu kazi. TAKUKURU, yani mchunguzeni kwamba yeye maelekezo alikuwa anaficha huu mwongozo kutoeleza. Kuna kitu chochote labda kilikuwa kinamsukuma, si ndio? Kwa hiyo nendeni naye, yani huyo tunampumzisha leo kwenye ziara. Kaeni naye ili mpate taarifa zake vizuri. Sawa? Hatuwezi kukaa na watumishi kama hawa. Haiwezekani. Yani kuna sehemu najitahidi sana kuchukua maamuzi magumu, lakini kuna sehemu mnanilazimisha. Unajenga kitu ambacho yani hakipo kabisa. Hela ya kujenga theater, tukatafute tena hela ya kujenga nini? Odi za kina mama. Yani ni bora kama theater nyinyi mnayo katika mwongozo huu, mngejenga vile vitu ambavyo havipo. Hela kama ipo imebaki ile ya theater ndio mnaenda kujengea kitu kingine. Na hii watumishi, nitoe wito. Mkurugenzi na wakurugenzi wote, msianze jengo lolote mahali popote kama hela imetoka serikali kuu bila kupata mwongozo wa wizara husika ya sekta, kwa sababu ipo imetoa maelekezo. Kwa sababu watumishi tumeona wanatudanganya wakuu wa idara, wanasema hamna, kumbe anatu. Huu mfano wa pili ni mkoa ni huu, nimetoka Tunduma ametudanganya, na kuja hapa wanatudanganya, wanasema hamna miongozo. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba ninachojenga ndio hichi, kumbe sicho. Mbaya zaidi wanadanganya mpaka kwenye CMT yao, wanadanganya mpaka kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo hata mwenyekiti, msije mkakubali waheshimiwa madiwani, mmeletewa hela na Mama Samia au na serikali, nasema tunaomba mwongozo, tunaomba BOQ hii. Ndio unaanza kusimamia. Huwezi kusema unasimamia mradi wakati hujui BOQ wala hujui mwongozo kama unatakiwa ujenge nini hapa wala thamani yake. Unaenda kukagua nini?
Ndio maana mimi nasema safari hii nimekuja kukagua miradi, sikuja kutembelea miradi. Kuna tofauti ya kukagua na kutembelea, lakini kukagua ndio vigezo vyake hivyo, upate BOQ, upate mwongozo, kitakiwa kutumike nini, kiondoke, kwa sababu huna chochote ambacho unaweza kulinganisha, na kwa vyovyote huwezi kukosoa chochote
Sawa.
wala huwezi kusifia chochote, utakuwa lazima upongeze tu, si ndio? Kama vile tunasema cha kupewa kina nyongeza, kwa sababu huyu amekuficha. Yaani kama serikali bado inakuhitaji itakupeleka kwenye mikoa mingine. Ndio maana nasema kwanza msimamisheni wakati taratibu zingine zinachukuliwa, kwa sababu naona kabisa huyu hatuwezi kutupeleka popote. Hizi hela milioni 800 kwamba zimeletwa haina mwongozo wowote ule, na taarifa hiyo anasema afisa mipango. Kwa hiyo anasema wao hawajawahi kupata, kwamba kama hiyo miongozo ilienda huko halmashauri ya Songwe, lakini huku Ileje hawajawahi kupata. Kwa hiyo wamejenga vitu vyao tofauti. Ukweli ukoje? Sasa wao wamejenga ukuta, wamejenga njia ya kutembea kwa miguu, na wamejenga nini kingine?
Karabati wa OPD.
Na ukarabati wa OPD.
Ukamilishaji yani.
Yaani wamejenga, hakuna chochote ambacho kwa mujibu wa mwongozo walichojenga. Hali hiyo nimeshindwa kuvumilia. Ndio. Kwa maana nyingine kwamba maelekezo ulitoa tangu mwanzo, lakini bado walikaidi kuendelea kujenga vitu wanavyovijua wao. Wanasema wao hawajui na hawajawahi kupata. Mkurugenzi amesema hivyo, afisa mipango amesema hivyo, na imani hata nikiwauliza wakuu wa idara, DMO, unao mwongozo wa kujenga haya majengo? Huna.
Sina.
Na DMO anasema naye hana. RMO, mwongozo upo, ulikuwa unaujua hujui?
Naam, upo mkuu.
Upo.
Ndio.
Wewe na bosi wako yupo RMO, RMO anasema mwongozo upo na wanajua. Kwa hiyo wewe DMO, yani bosi wako anasema uongo? Yaani bosi wako RMO awe na mwongozo, wewe DMO usiwe nao? Nyinyi wote timu moja. TAKUKURU mchukue na huyu naye. Haiwezekani aseme maneno haya asiwe na, mchukue na huyu. Au TAKUKURU ni kukabidhi, unaondoka nao. Wewe hata wewe tutakusamehe sawa. Nenda nao. Nenda. Unasema uongo, unasema maana huyu bosi wako awe na mwongozo usiwe nao.
Mkuu, mimi nilipofika hapa niliambiwa kuwa waliandika andiko la kuomba milioni 800.
Nimekuuliza mwongozo ulikuwa nao, ulikuwa huna, umesema hauna.
Mimi nilikupa kile kitabu mkuu ambacho nilipewa, ambacho ndilikuwa kama msimamo wangu ambao ndio nilijua wameombea. Kipindi wanaomba sikuwepo, nilikuja na nikakabidhiwa hicho na ndio nilichokikabidhi mkuu.
Kwa hiyo ni afisa mipango yule ndio amewapotosha. RMO, ulimpa huyu mwongozo hujampa?
Naam. Mwongozo uliletwa kwa halmashauri zote baada ya maagizo hayo kutoka TAMISEMI. Labda kwa sababu hakuwepo, labda ni mgeni.
Yaani mimi ni mwezi wa 12 mkuu.
Wewe umefika hapa lini? Alikuwepo. Hela zimekuja lini?
Ziko wapi?
Hizi.
Hizi waliniambia waliomba mwanzoni, waliandika andiko waliomba, na kilivyokuja afisa mipango akaniambia
Yaani usitake kuchanganya maneno mama. Mama, wewe umekuja mwezi wa 12. Hela zimekuja lini?
hela zimekuja tarehe 28 mwezi wa pili.
Sasa zimekukuta hapa. Kwa hiyo kisingizio cha kusema mgeni hakipo. Huyu naye ni muhusika. TAKUKURU nenda naye. Wewe TAKUKURU, chukua huyu naye muhusika huyu. Nenda kamuulizeni vizuri na afisa mipango. Kwa nini kwa na lengo gani la kuficha? Kwa sababu huyu ndio department user. Kwa hiyo huyu ndio alikuwa anatakiwa atoe taarifa. Kama bosi wako unayo na miongozo yote unayo, wewe ndio uliompotosha mkurugenzi na wengine. Nimekupigia kiongozi, kwanza mwelekeze mkurugenzi ajieleze kwa maandishi kwa nini ametumia matumizi vibaya fedha milioni 800 na ni kinyume cha mwongozo wa serikali. Lakini la pili, wasimamishe kazi afisa mipango, wachukulie hatua za kinidhamu afisa mipango na DMO wa wilaya Ileje. Na kama kuna mnawahitaji zaidi au huko makao makuu wanawahitaji, Basi kwa kipindi hichi mimi namsaidia Mheshimiwa Rais hapa, hao wakafanye kazi mkoa mwingine, lakini sio kwa nafasi hizi. Hizi wameshindwa kutusaidia. Kwa hiyo wasimamishe kuanzia leo, hatua za kinidhamu ziendelee kuchukuliwa, lakini nimewakabidhi pia kwa TAKUKURU kwamba tujue mpaka wanafanya haya, hakuna jambo lilikuwa na wasukuma, kwa sababu vitu walivyokuwa wanavijenga ni light. Hatuende kutatua tatizo la watu wa Ileje na vitu ambavyo vina thamani ndogo kuliko maelekezo ya serikali. Nakushukuru sana. Kisha kwamba hili jengo linaisha kwa wakati. Mimi nirudi lini tena hapa? Kwa sababu siwezi kusubiri mpaka tarehe 30. Tarehe 30 yani maana yake waziri wangu mimi ndo anamkabidhi Mheshimiwa Rais. Sio mimi kumkabidhi waziri. Mimi nyinyi nirudi lini nitakuwa liko tayari?
Inshallah tufanye tarehe 28.
28 siku mbili chache. Nakuja tarehe 25. Kwa sababu siwezi kuja tarehe 25 kule alafu kuje baada ya siku tatu, si ndio? Tarehe 25 napokuja kule tunakuja na hapa tarehe 25. Sawa? Haya.